Maskini anaweza kufanya dhambi nyingi kuliko tajiri, japo vitabu vinaandika kwamba ni ngumu kwa tajiri kuona ufalme wa mbingu kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Kwenye tundu la sindano.
Kwa sababu gani? Mi nasema maskini inapelekea mtu anafanya maovu, mtu anaenda kuiba ni kwa sababu hana kitu, ni maskini huyo. Kuna vijana sasa hivi wanafanya mambo ya ajabu ajabu ni kwa sababu hawana vipato, wanafanya vitu vya ajabu ili apate kipato. Yani maskini ndo anakuwa na wigo mpana wa kufanya mambo ya ajabu. Tajiri tu inaonekana kwamba ni ngumu kuona ufalme wa mbingu kwa sababu tajiri anajikita sana katika mambo ya kidunia, yaani anakuwa bize sana na kumaintain ule utajiri wake kuliko. Ndio maana hata ukienda madhabahuni, ukienda watu wanaowanyenyekea sana wachungaji ni watu ambao si semi kwa ubaya. Ukienda madhabahuni, ukienda hata misikitini, yani vipato vya kawaida, watu ambao vipato vyao viko chini ndio watu ambao wanashinda sana
Okay, kwenye hizo nyumba za ibada.
kwenye nyumba za ibada, ndio watu wanaokesha misikitini, ndio watu wanaokesha makanisani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, umaskini unaweza ukapelekea mtu kufanya maovu zaidi.
Hapo bana nimekupata. Na kuna uwezekano mkubwa sana labda kuna siri tunafichwa hapa katikati, labda kuna vitu vingi vimejificha. Lazima, lakini vipo. Lazima tu watu wanajua kama Mwenyezi Mungu yeye ndo aliyetuumba na hatujui wale watu wa zamani, dhambi ambazo siku hizi zinatajwa mle kwenye Biblia, kuna watu walikuwa wanafanya na wanaonekana wapo kawaida. Kwa mfano tukiangalia Mfalme Suleiman, kwambia kwa sababu siku hizi haya nini, kijana mwasherati ana mademu wengi, sijui ana mke bala anachepuka anafanya nini. Mfalme Suleiman alipiga hayo mambo, afu ni mmoja wa watu wenye busara, nafikiri ndo namba moja wa busara hapa duniani ambaye amewahi kuishi kutokana na kitabu cha Biblia. Tukiangalia watu waliokuwa labda wanaua, wapo watu walikuwa wanaua mle na wanachukuliwa labda kawaida. Kwa mfano Samson anachukuliwa ni kawaida, yani hakuna ubaya sana aliofanya, zaidi tu ya kwamba alijisahau akaendelea akawa busy sana na mambo ya kidunia mpaka akanyolewa nywele zake. Labda ndio hivyo, ndio maana tunafichwa fichwa hapo.
Na kuna kitu ambacho nadhani watu wengi ni kwa sababu ya kutokusoma hivi vitabu, kutokusoma maandiko na kuyafahamu. Najua kuna kusoma maandiko na kuna kuyaelewa maandiko.
Ndio.
Kuna kuwa mtu wa imani na kuna kuielewa imani.
Lakini tunaambiwa tunakufuru ukianza kuhojihoji sana, si unajua?
Sasa ndo hapo inakuja kwamba uoga. Uoga. Yaani tunahofia. Ujue wengi wanaosema hivyo kwamba tusihoji, kuna kitu nitakiongea hapa. Hizi dini tuliletewa, unajua.
Yes.
Tumelisishwa kutoka. Sasa hao walikuwa wakisema tusihoji, sio Mwenyezi Mungu hajataka tusihoji kwa sababu anataka ufanye vitu kwa uelewa mpana. Walikuwa wanasema tusihoji ni watu waloleta hizi dini na walileta wakati mwingine kwa interest zao. Kwa hiyo tusiwahoji ili kuharibu zile interest zao.
Wanasema na kufuru.
Lakini kuna kitu kimoja mimi nitakiongea hapa. Vitabu vinaandika kwamba baada ya shetani kumhasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimtupa duniani, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana akamtoa kwenye makazi yake kule mbinguni, akamtupa duniani. Hiyo inaleta tafasiri gani? Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu hadili na dunia. Mwenyezi Mungu yeye sehemu ambayo ufalme wake upo ni peponi, mbinguni huko.
Ni mbinguni, mbinguni kule ndio maana alikusafisha akatoa
Yes. Na ndo maana anasema kwamba utakapokuwa umetenda mema ukiwa huku duniani ndo utapata nafasi ya kwenda mbinguni ambako yeye yupo.
mbinguni. Okay.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho watu wanapaswa kukijua na nadhani wengi wanaweza wakawa wanakijua, labda wanahitaji kukumbushwa tu, ni kwamba Mungu hadili na dunia. Kwa maana kwamba anajua kabisa kwamba huku duniani sio sehemu salama. Duniani sio, kuna msemo vijana mnasema utawala. Bana ule mtaani utawala wangu. Hapa bana mimi huku ndo utawala wangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu utawala wake ni mbinguni.
Mbinguni.
Ndo maana shetani alivyomwendea vibaya, yaani wale watu ambao yuko nao vizuri, wale watu wake yuko nao mbinguni. Ndio maana na sisi tunaambiwa tuishi katika misingi inayompendeza yeye, kwa maana kwamba tukiishi katika misingi inayompendeza yeye ndo atatuita kwenda Kwenye ufalme wa mbingu ambako ni kwake. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba huku tuliko huku, yeye hadili na huku. Ndio maana ukiangalia kuna watu wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba kwa nini watu wanaosali sana hawafanikiwi, lakini wale watu wanaomhasi Mungu ndo wanafanikiwa. Katika nyanja gani? Wamefanikiwa wapi? Wamefanikiwa huku duniani ambako
Sisi mafanikio ni pesa bana. Yaani una gari, tukuone una gari, nyumba yako kali, maisha yako hivi mtelezo, pesa unatoa ndo mafanikio. Hayo ndo mafanikio tunakubali, kwa sababu na ili uamini kwamba ni mafanikio hata katika afya. Hapo huna bima ya afya kwa sababu ya pesa. Haya, unataka labda kusafiri, huwezi kusafiri labda sasa hivi kwa sababu ya pesa. Unataka hata kufanya biashara huwezi ukafanya. Hata katika tu kupata kazi, natakiwa upate kazi fulani, lakini huna pesa. Ungekuwa na pesa, connection za kupata kazi unakuwa nazo mpaka unakuwa wewe sasa hutaki kazi.
Ndio maana nikasema kwamba hivi vitu kuna mbinguni, kuna duniani.
Ndio.
Duniani sio utawala, yani Mwenyezi Mungu huku hajapachukulia kama sehemu ya mwanadamu au mtu yoyote kuenjoy huku. Yeye utawala wake na sehemu alipopafanya pazuri kwa ajili ya watu ambao, kwa ajili ya mambo yake mazuri ni mbinguni. Ndio maana shetani alivyomhasi akamtupa huku. Ina maana kumleta huku duniani alimleta kwamba kateseke huko duniani. Yaani anajua kabisa huku kuna mitihani mingi. Kwa hiyo tukisema umefanikiwa, umefanikiwa wapi? Yaani mafanikio yanayozungumzwa katika vitabu vya kidini ni kufanikiwa kuiona pepo. Lakini kama wewe unaenda kanisani au msikitini kwamba unaenda kumuomba Mwenyezi Mungu akupe hela nyingi kwa ajili ya duniani. Yaani Mwenyezi Mungu hatoi mafanikio ya huku duniani. Kwa sababu huku anapaona ni sehemu ambayo, ndio maana unaona hata hao wenye mafanikio matajiri ni watu wanaotoa kafara. Tusipepese maneno, tusipepese macho tukafumba maneno. Utasikia ukiona mtu amefanikiwa utaambiwa, ah, yule Freemason yule ana mali nyingi, yule ameenda kwa waganga, yule kumbe tunajua kabisa kwamba kote huko tunakotaja si Freemason si kwa waganga, ni mambo ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu. Kumbe tunajua kabisa kwamba mafanikio ya duniani hayapo upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mtu akifanikiwa anakimbilia kusema huyo Freemason? Kwa hiyo kumbe shetani ndo anawafanikisha watu. Au hiyo inakaaje?
Hili huwa linachanganya kweli. Naona hili linachanganya. Uone mtu amefanikiwa ghafla afu watu waseme, ah, huyu alisali sana bwana.
Haijawahi kuwa. Kwa hiyo hatuamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kutupa pesa. Kwa sababu mtu akionekana na mali, yani ukifanikiwa tu, yule Freemason bwana, yule atakuwa amepata mganga, yule jamaa mganga wake mzuri. Kumbe mafanikio ya duniani leo hii ikitokea, wewe hapa unafanya mambo yako unafight, lakini kesho kesho kutwa ikitokea una nyumba nzuri kali, una gari kali, una mapesa mengi, watu, yule jamaa atakuwa ameroga, yule jamaa Freemason. Kumbe sasa tunaamini kwamba mafanikio ya haraka hayapo upande wa Mwenyezi Mungu. Ila mafanikio ambayo yapo kwa Mwenyezi Mungu ni mafanikio ya kiroho.
Tunaifungaje hapa sasa kwa hawa ambao tunaona kabisa tunasema mafanikio bwana, tumuombe Mwenyezi Mungu. Vijana siku hizi mnarukaruka, lakini vile vile ukiangalia watu ambao kweli wanafanikiwa ni kipesa hapa duniani ni wale watu ambao tukitaja sijui Bill Gates, sio mtu atakwambia bwana ni mtu sijui wa kanisani au wa msikitini. Ukimtaja sijui akina Elon Musk, wapo kawaida wenyewe, wapo na mambo yao mengine tu, ni mtu matajiri duniani.
Vijana wasipojifunza hapa, sidhani kama kuna sehemu nyingine watajifunza, kwa sababu kuhusu haya mambo wasema ukweli wa haya mambo ni wachache sana. Sasa kama leo tumeamua kusema ukweli, wasipojifunza hapa ndo basi tena. Mafanikio yaliyozungumziwa, kama unataka mafanikio ya kuurithi ufalme wa mbingu, muombe sana Mwenyezi Mungu, nenda msikitini, nenda kanisani, fanya yote ambayo Mwenyezi Mungu katuelekeza.
Ndio.
Lakini kama unataka tu yale mafanikio ya ufahari wa duniani, Mwenyezi Mungu hatoi hizo. Mwenyezi Mungu anadili na roho zetu, hadili na mwili.
Adili na mwili.
Hizi anasa za kimwili si nini, hawezi akakupa mafanikio ya anasa za kimwili. Hayako hivyo.
Okay bwana, mimi naitwa Abisabi, nipo na ndugu yangu hapa.
Bana, wananiita Jerry Smart, mkali wa hizi kazi.
Na hiki ni kijiwe cha haki. Jiandae, mara nyingi sana tutakuwa tunajadili topic tofauti tofauti, tukiangalia, tukifungua upeo wetu zaidi. Kama una maoni yako, drop comment hapo chini. See you.
We out.